Kwa majina naitwa Ahmadi Suleiman Musa, mkazi wa kata Mpela, mtaa Mwalitani.
Ulikuwa vipi kwa hii hadha ya mvua hii kubwa iliyoweza kunyesha katika huu mtaa wa Mwalitano huku, pengine unaizungumzia?
Hiyo za mvua, maana haya maji yaleta Mwenyezi Mungu, sababu huwezi ukasema asababishwe na mtu, na ukizingatia kingine zaidi, hii mvua imekuja kwa ghafla. Ukizingatia zaidi mvua imekuja ghafla, afu na kingine na kutokana na kutokuwa na miundombinu thabiti, yani ndio inasababisha sana kutuama kwa maji na kuingia maji ndani ya majumba ya watu.
Ndio, lakini pengine kuna zile tahadhari ambazo zimeweza kutolewa na serikali kwamba watu kuweza kupisha ikiwemo na Tabora ambao wanaishi maeneo ya mabondeni kuweza kupisha kwa sababu ya mvua kubwa zinazoonyesha, lakini bado watu ile hawajaweza kulitilia maanani. Pengine una ushauri gani?
Na ushauri na yani sehemu yani huku sio leo wala jana, tangia mwaka wa majuzi sawa, ila sasa wengine wanakuambia kutokana na kipato chao sawa, mtu alijibana akajihifadhi, kuna mwingine alikuwa hajamalizia nyumba, kwa maana akawa anaendelea kidogo kidogo kumalizia huku anaishi humu ndani kutokana na nini, ukubwa wa pango, unaona alishachoka kulipa hela nyingi sana huko.
Lakini bado wengine wamekanusha, wanadai kwamba maji kuingia ndani haja ndo mara ya kwanza toka hamia kuingia ndani, miaka 9 ameishi bila maji kuingia ndani. Inaweza kweli na ukweli?
Nadhani huyo yani kaja juzi, kwa sababu ni sio ukweli. Umeona, nadhani tangia mwaka juzi na 2020, umeona, wakasababisha pale kipindi cha mkoa wa Game walikata barabara kwa sababu ya mafuriko na watu walikuwa wanapenyea maji ya madirishani. Umeona? Sio kusema eti miaka 7 au 9 huko, hiyo ni uongo. Yaani hii ni buffer zone, sababu yani njia ya maji. Umeona? Sio kusema eti maji yalikuwa inani hakuna. Huyu itakuwa kajenga juzi tu. Ndani ya mwaka huu au mwaka uliopita.
Na pengine sasa kuhusiana na hii hali iliyoweza kutokea leo, una kitu gani cha kuweza kushauri kwa watu ambao wanaishi katika maeneo yenye mkondo wa maji?
Yaani mimi ningependa kushauri kwa sababu hii ni sehemu hatarishi kwa mazingira. Na yani nadhani walishapewa nani angalizo tangia mwanzo ambao sehemu ya bondeni wasijenge. Umeona, mpaka serikali kuu simamizi ambapo itapofanya nini masuala ya miundombinu. Umeona, ndio wafanyaje wajenge, mtu atahamia, lakini wenyewe kwa sababu yani sio ukaidi wao ndo akajenga, ndio kama ndio matokeo kwa. Na mimi nawashauri tu kama waelewa, na sababu wanaishi na familia na watoto, bora hata mkubwa unaweza ukapanda juu kuliko mtoto mdogo, sawa eh? Wangetoka tu wangeenda kusehemu kujihifadhi, unaona, kuepukana na hii hali kwanza ya mpito yani.
Lakini sasa hivi kuna tamko, mkuu wa wilaya amesema baada ya masaa 5 anaweza akatoa tamko la watu kwamba ni hatua zipi watachukua kwa watu ambao wameweza kuathirika na haya maji, na moja ya tamko wa pendekezo ambalo linaweza likapitishwa ni watu kuweza kuwatoa kuweza kuwapeleka maeneo ya mashule, lakini bado wakazi wameonekana kwamba kutoka nyumba wanazoishi kwenda kuishi shuleni imekuwa ni gumzo kwao. Pengine wewe unadhani shida inakuwa ni nini kwa wao kuto kukubaliana na serikali kile inachotaka kufanya?
Ndio tunarudi pale pale kusema yani mtu alishajenga nyumba yake mzuri, sawa eh? Sasa yani ukienda kumweka shuleni, yani kama godown.
Lakini ni kwa muda.
Yani sawa kwa muda, lakini yeye anajiona kama anadhalilishwa. Umeona? Anadhalilishwa. Lakini ndio nakwambia hiyo na 2020, 1920 watu tuliwatoa tukapeleka shule ya Majengo pale wakajihifadhi. Lakini baadaye miaka baadaye wakarudi, maisha yanaendelea sasa hivi. Walirekebisha sehemu baadhi miundombinu, maisha yanaendelea.
Sawa. Turudi kwa upande wa serikali sasa, tumeweza kuona kwamba imekuwa ni mara kwa mara wakati wa misimu ya mvua kama kwenye mikondo ya maji paka maji yanavuka paka mikondo yake yanaweza kuingia kwenye makazi. Unadhani labda serikali ni nini iweze kufanya kuhakikisha kwamba maji yanabaki kupita katika mikondo yake?
Mimi yani kwa sababu naweza nikasema naelewa au sielewi sana, kwa sababu mimi ni mkazi wa huku kata Mpela na pia yani ni mjumbe, sawa eh? Ni mjumbe kwa maana kuna baadhi vitu fulani nafahamu hapa, yani kuna bajeti ishapangwa tayari, umeona eh? Lakini ingebidi ifanyike mwaka huu, lakini kutokana na unajua tena mtu anaweza mkapata nani huko hasara, lakini kuna wenzenu mpata hasara kubwa sana, ile ikamishwa huko kidogo ikapeleka kule huko ikafanya kukatulia kwanza kusimama. Kwa hiyo hapa yani serikali iko hivi, walishapanga kuna bwawa litajengwa wapi la kuvuna maji na Ndevelo, umeona? Nadhani mwaka wa kesho, umeona kibajeti ndio itajengwa bwawa kule na huku utachimbwa mtaro, kwa maana zahma yote itaisha.